Majukumu mengine ambayo yameendelea kutekelezwa ni utekelezaji wa ajenda ya usawa wa kijinsia na malengo ya Jukwaa la Kimataifa la Kizazi Chenye Usawa, ambapo Tanzania imechagua kuwa kinara wa utekelezaji wa eneo la haki na usawa wa kiuchumi, na eneo hili analisimamia Mheshimiwa Rais mwenyewe. Katika hili, wizara iliratibu uzinduzi wa kamati ya ushauri wa kitaifa ya utekelezaji wa ahadi za nchi kuhusu kizazi chenye usawa yenye wajumbe 25 kutoka Tanzania bara na Zanzibar. Na niseme kwamba dunia yote sasa hivi, hata kwenye mkutano tuliotoka kule New York Marekani, dunia yote inaelekea kwenye kuimarisha usawa wa kijinsia na hasa kwenye masuala ya kiuchumi. Sasa sisi kadri tunavyozidi kwenda kasi kukamilisha hii kazi, ndivyo kadri tunavyoweza kupata fursa ya kuwahi wadau ambao wanajitokeza kwenye nchi mbalimbali, sio Tanzania tu, kuelekeza rasilimali zao na juhudi zao kwa wale watu wenye utayari. Swala moja duniani kuwa na fursa, swala moja sisi tumejipangaje mapema zaidi kuzishika hizo fursa. Na hata sasa kuna mkutano wa Ujerumani utafanyika wa G7, na wenyewe unaenda kuangalia masuala haya haya yanayohusu Generation Equality Forum. Kwa hiyo kwa namna yoyote ile mtakapojadili, mjadili pia ili andiko linakamilikaje kwa haraka, ili hizo fursa ambazo zinaonekana, watu wanasema una nini mkononi, unasema nina kitu hiki mkononi, ziwe zimekaa sawa. Lakini wizara hii inaratibu uandaaji wa mwongozo wa uanzishwaji, uendeshaji na ufuatiliaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vya elimu ya juu na kati kwa lengo la kuweka mfumo wa kushughulikia matukio ya unyanyasaji wa kingono na vitendo vya ukatili katika maeneo ya vyuo na kuimarisha ulinzi wa wanawake na watoto dhidi ya vitendo vya ukatili na uratibu wa utekelezaji wa mpango wa kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hapa napo mpaangalie vizuri. Labda baraza hili sijui linawasilianaje na baraza lile kule la elimu. Manake vyuo hivi nimefuatilia takwimu, kasi ya uanzishaji madawati haya ni ndogo sana. Ndogo sana, ndogo mno. Sasa hivi ndio vyuo vilitakiwa vione umuhimu wa uwepo wa madawati haya kwa wao tu kuwa wanataaluma. Kuna shida gani? Sera ya usawa wa kijinsia katika vyuo vinatekelezwa? Na nisikitike kuona kwamba baadhi ya wakuu, sijui wakuu wa vyuo, sijui ni walimu wa vyuo, watumishi wa vyuo, kama kule Arusha tuliona, ndio wao wanatakiwa wasimamie hayo madawati yaanze, lakini wao wenyewe hawasimamii, lakini wao wenyewe wanafanya vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia. Sasa hii ni hatari sana. Yaweza kawa wanafunzi wanataka kwenda mbele, lakini kuna watu pale wenye dhamana zao hawatoi hizo fursa. Kwa hiyo baraza hili likiwasiliana na baraza lile kule, tutaweza kuona namna gani ya kusukuma ajenda ya usalama wa usawa wa jinsia katika vyuo vyetu na kudhibiti ukatili wa kijinsia katika maeneo hayo. Natamani tukimaliza hapa tushuke mpaka kwenye shule za sekondari. Niliambiwa kwamba alitoa mtu maoni kwamba nyie mnaangalia tu huko kwenye vyuo vikuu, huko kwenye sekondari ndio hatari zaidi, hata kwenye primary. Je, kama kasi ya huko ni ndogo, tunaendaje tushuke chini kuweza kufanya vitu hivi vikae sawa?